Katika YouTube channel yangu, kama bado hujasubscribe kwenye account ya Cute Flora, please subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike pia na usisahau kucomment na kushare video zangu mbalimbali. Leo ninakuja kuelekeza ambaye anahitaji mpenzi, ambaye anahitaji mume au mke. Pia inasaidia kusafisha nyota, kuleta mvuto na mambo yako yote yaende vizuri kama unavyotaka wewe. Njia ni rahisi sana na kila mtu anaweza kaifanya nyumbani kwake pasipo kupata complicated ya kutafuta vitu mbadala. Kwanza kabisa tuambizane vizuri. Tunahitaji tuwe na chumvi ya mawe kama hii ya kwangu unavyoiona. Ya chumvi ya mawe, lakini yoyote hata kama upata chumvi ya mawe sawa. Tunahitaji huu mti. Huu mti unaujua jamani? Huu mti unaitwa kivumbasi. Haya, ngoja niuelezee huu mti. Nadhani umenyayuka sana, nimeuchuma jana. Huu mti ukiwa nje hivi unakuwa kama vile zamani ulikuwa unatumia kufukuzia mbu. Una harufu fulani hivi, yani una harufu hivi kali kali sana. Kwa hiyo huu ndio unaitwa kivumbasi, unafanya kazi hiyo. Pia tunatafuta mafuta ya olive oil. Kama tunavyojua mafuta ya olive oil yanafanya kazi kubwa sana. Yanasafisha nyota, yanaleta mvuto, yanamwita mpenzi ambaye yuko mbali, yanafanya kila aina ya vitu vyako. Sasa hii hapa, hizi dawa zote ukizifanya itakusaidia kama wewe unahitaji mume au unahitaji mke, itakuwa rahisi kwako nyota yako kuwa vizuri na kuwa na mvuto na kila unachokitaka na mambo yako mengine kuyapata kama riziki yako iko karibu. Jinsi ya kufanya, tafuta maji, hakikisha maji yako yaweke katika bakuli jeupe. Bakuli jeupe inamaanisha kwamba lisiwe bakuli ambalo kwa chini linakuwa kama vile limeungua, yani unakuta sufuria imeungua chini. Hapana, tunatafuta sufuria ambayo ni nyeupe kabisa, ndio ambayo watu waga wanaogea. Kama utakuwa unaogea katika ndoo, hakikisha usitafute ndoo nyeusi, tafuta ndoo yoyote ya rangi yoyote ile, lakini isiwe ndoo nyeusi. Hakikisha unaweka maji yako, maji yako lazima yalale, yani yakiwa sasa hivi, kesho yake asubuhi, yani unayaweka leo, kesho yake asubuhi ndio unayatumia. Haya, hayo katika maji nimeshaelezea. Jinsi ya kufanya, tunachukua kivumbasi chetu hichi hapa. Tunakata vijani, haya majani yake ya kivumbasi. Haya hapa, nimeyaona. Pia haya hii hapa. Tunachanganya katika maji yetu kama hivi nilivyochanganya mimi, kama unavyoona hivi nimechanganya katika maji yangu haya ambayo nafundishia. Pia tunachukua chumvi ya mawe. Kama tulivyokuwa tunajua chumvi ya mawe ni kitu ambacho kina chumvi ni inapendwa sana na kila mtu. Na kama chumvi inapendwa na kila mtu, basi na wewe utakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo tunachukua chumvi ya mawe kidogo. Na kwa nini tutumie chumvi ya mawe? Kwa sababu chumvi ya mawe tuna asilimia kubwa inaweza ikawa pure, haijawekewa kemikali yoyote ile. Kwa hiyo ndio maana tunatumia sana katika mambo yetu mengi, tunatumia chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe yangu hii hapo. Pia tunakuja katika mafuta ya olive oil. Hii hapa. Tutaweka kiasi kidogo sana. Olive oil yatakusaidia kukuletea mvuto, kung'aa na kupendwa. Naweka. Tukimaliza hapo sasa tunasubiri chumvi yetu chini iyayuke. Mfano, unaweza ukasubiri kwa muda wa dakika hata 10 20, kwa sababu chumvi ya mawe inaweza inayayuka taratibu. Kwa hiyo tutasubiri chumvi yetu ya mawe iyayuke, na ikishamaliza kuyayuka utachukua maji yako haya kama ya kwangu, utaenda kuoga. Nikimaanisha kuoga, unaoga vipi? Kwanza unaoga na sabuni katika mwili wako. Ukishamaliza kuoga na sabuni, baadaye unakuja kuoga dawa yako. Hakikisha hakuna dawa inaogewa bafuni, hakuna dawa inaogewa chooni. Dawa zote zinaogewa nje. Na ukiogea nje, kama utakuwa wewe huna nje, yani wale mazingira yenu ambayo hayafai kwa nje, hakikisha unaogea hata ndani, lakini baadaye unafuta, yani unakuwa una beseni, unaogea kwenye beseni alafu unaenda kumwaga nje. Kwa nini tusiogee chooni? Kwa sababu chooni unaweza mtu akawa amekojoa chini. Kwa hiyo kuna mambo mengi, na pia kwenye chooni kuna vitu vingi sana chooni. Ndio maana unaambiwa usiogee chooni kwa sababu unaweza Ukapata mambo mengine ambaye hayakufai. Kwa hiyo oga asubuhi, na asubuhi ukioga hakikisha isifike saa 4. Yaani katika kuanzia ile saa 12 mwisho saa 4. Kuanzia saa 4 pale jua linakuwa linaanza kutoka kali. Alafu jioni uoge kuanzia ile mida ya saa 12, unaweza kuoga dawa yako vizuri, na ukiwa unaoga hakikisha unakuwa unasema vile wataka nyota yako ikue, au uwe na mvuto, pia mambo yako yaende vizuri kama ulivyopanga. Na usisahau pia kumuomba Mungu, kwa sababu pia hatuwezi kufanya dawa pia bila kuomba, kwa sababu hii miti imeumbwa na Mungu. Kwa hiyo pia tunabidi tumuombe yeye, na mambo yako yote yataenda kama wewe unavyotaka. Hakikisha pia unakuwa na imani ya kutosha sana. Kuoga unaoga kuanzia siku 3 mpaka siku ngapi? Siku 7. Wale ambao hawana olive oil, sio sana, sio lazima sana. Unaweza kuoga maji yenyewe bila olive oil. Wale ambao hawana huu mti kivumbasi, unaweza kutumia chumvi ya mawe pamoja na olive oil peke yake. Kwa hiyo hiyo pia itakusaidia. Kwa hiyo nimerahisisha kwamba huna hii utatumia chumvi ya mawe pamoja na olive oil, lakini kama utakuwa hauna pia olive oil utatumia kivumbasi pamoja na chumvi yako. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana kwako kufanya hivyo. Hakikisha unaongea kile unachokitaka wewe. Please subscribe, like na comment, na kama una nyota nzuri, una mvuto, tafadhali usitumie.